Mungu amekupa hali njema, wakati Mungu amekupatia maisha mazuri, pia kuna fundisho hapa, jifunze kuwatendea watu mazuri. Inawezekana wasikulipe wewe, lakini wakaja kuwalipa nani? Wanao. Watu wengi hawaelewi hili jambo. Kuna mtu anakuwa yuko vizuri kiuchumi, yuko vizuri kimaisha, anaweza kusaidia, lakini anadharau watu, asijue kwamba nafasi yake siku moja itaondoka na kuna watu wengine watakuja. Kama kuna mtu unamtendea mema leo, hana maisha, lakini inawezekana kuna siku zinakuja watoto wake watapata maisha, watakumbuka kwamba huyu mtu aliwahi kututendea mema, huyu mtu aliwahi kutendea wazazi wangu mema. Atakukumbuka wewe. Hata kama atakukumbuka wewe, historia huwa inajenga mahusiano mazuri ya kufanya watoto wa uliyemsaidia wasaidie watoto wako. Hayo ndio maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo Biblia haitufundishi kama namna watu wengine ambavyo akipata maisha anajivuna, akipata maisha mazuri anakuwa na dharau, akipata maisha mazuri anakuwa hajali watu, akipata maisha mazuri anajiona bora kuliko wengine. Biblia haitufundishi sisi kuishi namna hiyo. Ndio maana msingi wa Biblia unatufundisha kutenda nini? Mema. Anasema msichoke kutenda mema, tendeni mema kwa sababu mtalipwa kwa wakati wa Bwana msipozimia nini? Moyo.